Ujambo msikilizaji wetu mpendwa, mahali popote ulipo, ninakukaribisha kuwa makini kufata habari zetu kwa muda huu ili uendelee kuelimuka zaidi kujua yanayoendelea duniani na kufahamu leo ulimwengu unafikiria nini kuhusu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama vile nchi zingine zenye machafuko duniani, hali ya vita baina ya wananchi wao kwa wao, kama vile taifa moja kwa taifa lingine. Hali ya Kongo Kinshasa leo imeanza kugonga vichwa vya watu ulimwenguni kutokana na mapambano yanayopamba moto mkoani Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baina ya Wazalendo na M23 wanaosaidiwa na Rwanda. Umoja wa Mataifa ulieleza wasiwasi wake Jumanne ya tarehe Oktoba 17 mwaka huu wa 2023 kuhusu hatari ya makabiliano ya moja kwa moja, yaani vita kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Na hiyo ni kumbukumbu ya tangu mzozo ulipoibuka tena mwishoni mwa mwaka wa 2021 mashariki mwa Kongo ya waasi wa M23. Tahadhari ya wasiwasi huo ilitolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ripoti ya hivi majuzi kuhusu hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuangaziwa Jumanne ya tarehe Oktoba 17 na mjumbe wake maalumu katika eneo la Maziwa Makuu Wang Qian wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama lililojitolea kwa eneo lenye matatizo la Maziwa Makuu. Hatari ya makabiliano au vita vya moja kwa moja kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, ambao wanaendelea kulaumiana kwa kuunga mkono makundi yenye silaha, ni ya kweli, alisema Bwana Qian, akibainisha kuwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita hali ilionekana kuwa tulivu, huku viwango vya usalama au vya kibinadamu havikuboreka kabisa hata kidogo. Waasi wa M23 waliteka maeneo mengi mwaka jana ambayo wanaendelea kuikalia katika jimbo la Kivu Kaskazini, licha ya kwamba maeneo mengine wameyapoteza wakiyanyang'anywa na wazalendo. Kinshasa inaikosoa Kigali kwa uungaji mkono wake kwa waasi hao wa M23 ambao wengi wao ni Watusi. Nayo Kigali kwa upande wake ikishutumu Kinshasa kwa kushirikiana na FDLR ambalo ni kundi lenye silaha lenye asili ya Kihutu wa Rwanda. Baada ya miezi 6 ya utulivu wa hali ya juu, mapigano yalianza tena mapema Oktoba, yakihusisha wanamgambo waliowasilishwa kama vile wazalendo, walisema Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wake Antonio Guterres, akisema kwamba wazalendo wao wanapigana dhidi ya M23. Hali ya kijeshi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, haswa kutokuwepo kwa mazungumzo ya moja kwa moja ya ngazi za juu na kuendelea kwa matamshi ya chuki, ni ishara zinazotosha na ambazo zinatia wasiwasi ambazo hatuwezi kuzipuuza, alisema Wang Qian. Wakilishi wa nchi wanachama wa Baraza la Usalama waliweza kubadilishana kwa dhamu wakitoa wito kwa kuendesha mazungumzo na suluhisho la kisiasa. Mwishoni mwa mkutano huo, maoni yalitofautiana kutoka Rwanda na DRC. Wamoja walishutumu ukosefu wa dhamira ya kisiasa ya Kinshasa, wengine wakasema uchokozi wa Kigali, huku wakisisitiza nia yao ya kutafuta suluhisho la amani. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikikumbwa na ghasia kutoka kwa makundi mengi yenye silaha kwa takriban miaka 30 hivi sasa, ambayo mengi yamerithiwa kutokana na migogoro ya kikanda ya miaka 1990 na 2000. Tangu mwaka wa 1999, Umoja wa Mataifa umekuwa na kikosi nchini humo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani MONUSCO, ambacho bado kinajumuisha wanajeshi 14,000, vikosi ambavyo Kinshasa inavituhumu kwa uzembe na kukataa kabisa kuendelea kubaki kwao nchini, ikitaka waondoke mwezi ujao wa Disemba. Katika taarifa za Jumatatu kutoka kwa urais wake wa zamu unaoshikiliwa na Brazil mnamo Oktoba, Baraza la Usalama lilisema iko tayari kuamua ifikapo mwisho wa mwaka 2023 mustakabali wa MONUSCO kujiondoa kwake pole pole.
Kuwajibika na endelevu la hatua madhubuti na za kweli zichukuliwe kama vile kipaumbele kutekeleza uondoaji huo wa MONUSCO nchini Kongo. Tunapomaliza habari hizo zinazozungumzia wasiwasi ambao Umoja wa Mataifa wamekuwa nao kuhusu vita vya moja kwa moja baina ya Rwanda na Kongo kupitia vile ambavyo vinashuhudiwa leo baina ya Wazalendo na M23, basi tuendelee na mkondo huo huo moja tu wa hali ya usalama kati ya Kongo na Rwanda, tukijielekeza huko mjini Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini, nafasi ambako Jumatano ya tarehe Oktoba 18 makundi ya wahasirika wa uvamizi wa Rwanda dhidi ya Kongo walifanya maandamano ya kuomba EAC, East Africa Community, iondoke kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waathirika hao walioshirikiana na vijana wanaharakati wa vuguvugu walikuwa wakiandamana wakiwa na mabango yanayoandikwa kwamba vikosi vya EAC viondoke nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuomba wazalendo kupiga adui kama tunavyoshuhudia hapa.
Tunafika hapa, message yetu iko clair. Tunakuona gouverneur de province juu ya message yetu yenyewe ni kulomba départ ya EAC na retour ya amani. Pia mama yetu wakimbizi tunapenda warudie kwa manyumba. Ndio. Sasa tunahuzunika kwanza kuona kama wameréprimer manifestation yetu niveau ya Dela na wamefunga wamwa wetu saa hii. Chatujue kama wamebabeba wapi. Mais anatanda tunaita gouvernorat itutumie mtu au besoin. Son Excellence Monsieur le Gouverneur yeye peke wala vitu wake akuya hapa tusome message yetu ama yenye imetuleta. Message iko clair. Tunataka EAC iende. Président de la République Tshisekedi alisema kama EAC itaenda le 8 Décembre. Mais sie tunachoka. EAC kuna bloquer wazalendo juu apige M23. Sasa hii tunaimba kadogo na tuko na ngoya ni gouvernorat itakuya ikamate kibarua chetu. Sai.
Na habari kutoka mkoa wa jirani wa Kivu ya Kusini zimesema kuwa wanawake 60 walio katika mazingira magumu wamenufaika na mitumbwi 20. Hii ni kwa ajili ya kuwawezesha kufanikisha shughuli zao za uvuvi katika ziwa Kivu. Nazo sherehe za kuwakabidhi mitumbwi hiyo zilifanyika Jumatano hii ya tarehe Oktoba 18 mwaka wa 2023 huko Mugeri katika eneo la Kabare, kama anavyotujia hapa Natasha Mingu Andrea na mengi zaidi kutoka Bukavu.
Ni chini ya nyimbo za furaha ndiko wanawake hawa wanaoitwa wanawake wapambanaji kutoka vijiji vya Katana, Kabamba na kisiwa cha Cheya walipokea misaada hii ya mitumbwi. Paroko wa parokia ya Mwanda Katana alibariki mitumbwi hii pamoja na vifaa kabla majaribio na uzinduzi wa wanawake hawa. Augustin Kulimushi, naibu kiongozi wa shirika hili la msaada, anaamini kwamba majaliwa haya yataboresha hali yao ya kiuchumi.
Secourable tumekuja hapa Mugeri leo kwa kupana mitumbwi 20 kwa wamama, sio mitumbwi tu lakini na pesa ambayo itawasaidia kwa kuinua uchumi yao, na tumewapa tena maimpermeable na ndani ya mradi yetu ya kusaidia wamama wa Katana kuinua uchumi yao.
Waliofaidika walitoa shukurani zao.
Nina shukurani sana jinsi mama Mireya alitufanyizaka, anatufanyizia vya mzuri sana. Antuka Mungu amulinde miaka na milele, abarikie sana na Mungu atamubarikia jinsi na shie tuko tunamubarikia kutatizo yetu shi wote bamama ba vikundi.
Ikumbukwe kwamba shirika la Mkono wa Usaidizi ni mpango unaosaidia wanyonge na unafanya kazi katika sekta kadhaa: afya, elimu na uwezeshaji wa wanawake. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Basi ni kupitia ripoti yake Natasha Mingu Andrea ndiyo nimeshusha nanga kwa matangazo yetu ya muda huu. Ninachokuomba kabla uondoke, Ni kubonyeza alama ya kengele kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Hiyo ni alama ya kutupenda ili tupate nguvu za kukuandalia mengine kesho. Hii ni The JoFa Media na mimi ni Molelwa Msekidide ninayekuaga nikisema hadi tutakapokutana tena hewani, kwa herini.